Hello.
Jambo, nakupigia kutoka Safaricom.
Yes, nakupata.
Nakupigia kutoka Safaricom kukufahamisha kwamba M-Pesa yako iko na shida, nahitaji kukufungulia.
Eh. Oh, ati M-Pesa yangu imefungwa, nataka kunifungulia.
Ndiyo, M-Pesa yako imefungwa, kwa hivyo
Wewe ni mtu wa kampuni gani?
Mimi ni wa Safaricom.
Oh, wewe ni wa Safaricom.
Kabisa.
Oh, sasa na umejuaje M-Pesa yangu imefungwa?
Nimeangalia kwenye mitambo yetu, kwa hivyo ningependa nikuulize maswali machache.
Oh.
Ningependa kukuuliza majina yako kamili na ID number.
Oh, sawa, nifungulie.
Kwa hivyo majina yako kamili na ID number.
Eh. Kwa majina kamili naitwa Peter Wafula.
ID number yako?
ID number ni 39 40 41 42.
Ah.
Hii imeenda. Hii imeenda.
Mbona hiyo ID haiambatani na
Hii imeenda kabisa.
Eh, ni hiyo.
Mbona haiambatani na majina yako kwenye mitambo yetu?
Haiambatani na vile nimekuambia.
Haiambatani.
Wewe ni mtu wa Safaricom kweli?
Ndio, mimi ni wa Safaricom.
Okay, kama wewe ni mtu wa Safaricom basi ongea yako kizungu.
Mambo ya kizungu tuachane nayo, mimi nataka kukusaidia.
Kama wewe ni wa Safaricom basi niongeleshe kizungu ndio niamini.
Kizungu achana nayo kwa sababu hata wewe utaelewa kizungu.
Jaribu kuongea kizungu tu. Mbona unakataa?
Mambo ya kizungu tuachane nayo. Halo?
Mbona unakataa? Hata kama mimi kizungu huwa kinanichanganya, we jaribu kuongea kizungu.
Mambo ya kizungu achana nayo.
Mbona hutaki?
Hii imeenda. Hii imeenda.
Achana nayo kwa sababu hata wewe utaelewa.
Hii imeenda kabisa.
Mtu wa Safaricom mgani ambaye hajui kizungu?
Unahitaji nikusaidia ama hapana?
Wewe nimeona wewe ni tapeli. Wewe ni tapeli wewe, tafuta kazi ingine ya kufanya. Shenzi kabisa.
Go Pop Beats.